Karibuni watazamaji, kwa majina yangu naitwa Ronald Simiyu Wamalwa. Naenda kuleta mafunzo ya Injili kuhusu mavuno. Karibuni watazamaji, kwa majina yangu naitwa Mtume Ronald Simiyu Wamalwa kwa mafunzo ya Injili kuhusu mavuno, Karibuni. Nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kuhubiri neno? Mbinguni kwa Baba kweli iko makao, wafanye kazi ni wachache. Ni nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Ni nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Mbinguni kwa Baba kweli iko makao, wafanye kazi ni wachache. Ni nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kuhubiri neno? Mbinguni kwa Baba kweli iko makao, wafanye kazi ni wachache. Asanteni kwa watazamaji. Kichwa cha mafunzo naenda kuongea juu mavuno. Kichwa cha mafunzo naongea juu kuhusu mavuno. Kwa Kiingereza naitwa harvesting. Naongea juu mavuno, kwa Kiingereza naitwa harvesting. Mavuno ukinunua kwa jirani wakati imetimia, nyinyi wawili, mmoja akiuzia mwingine na mwingine akinunua, iwe ya kusikizana, bei ya kusikizana. Miaka ikiwa mingi, bei inaongezwa, na ikishaongezwa inasimama tu hapo, si kila wakati inaongezwa. Mnaendelea kununuliana hivyo, mwenye kununua na mwenye kuuza. Kwa mfano kwa jirani yako, kama ametoa mavuno yake kwa shamba. Mavuno ni hiyo vyakula ambayo imevunwa wakati wake ikifika, na inawekwa kama mtu anajisikia kuuza na anauza jirani yake ama mtu yoyote. Na nyinyi wote mkiwa wawili, bei yenu ni kusikizana. Miaka ikiwa mingi, bei inaongezeka. Utaendelea kununua kwa jirani yako na jirani yako ataendelea kukuuzia wewe mavuno yake. Na wewe pia utaendelea kununua mavuno yako kwa jirani na jirani yeye pia anakuuzia mavuno yake. Miaka ikiwa mingi ataongeza bei. Na anapoongeza bei ni ile bei ya kusikizana. Hakuna mwingine anafinya mwingine na hakuna mwingine anafinya mwingine. Kila pande zote, mwenye kununua na mwenye kuuza, wote mko pamoja mkiwa wawili. Wote mko pamoja mkiwa nini? Wawili. Mkiwa wawili mnaendelea hivyo, mwingine anakuuzia mwingine na mwingine anauzia mwingine. Mwenye kununua hakuna kulalamika, na mwenye kuuzia mwingine, mwenye muuzaji yule mavuno yake pia yeye hawezi lalamika. Wote mko kwa imani moja. Mtaendelea hivyo hivyo, mwenye kuuza anaendelea kuuza, mwenye kununua anaendelea kununua. Katika hiyo miaka mingi mkiendelea hivyo hivyo, itafika wakati miaka ikiwa chache, ikiwa kidogo, sasa bei inapunguzwa, huwezi kuwa vile ilikuwa awali, yani bei haiwezi kuwa juu. Sasa bei pia itaendelea, na kulingana na hali vile inaendelea ya kuuza, bei kuwa ya miaka mingi, bei inaongezeka. Na ikishaongezeka, wakati yake ikitimia ya kuongeza, ikifika, bei itapunguzwa. Bei itapunguzwa. Na bei itapunguzwa kwa ajili wakati yake imefika ya kupunguza. Na ikipunguza, itabaki hivyo hivyo tu vile ilipunguzwa. Wataendelea kukuuzia bei ya chini na wewe utaendelea kununua bei ya chini. Na mwenye kuuza pia atakuuzia bei ya chini kwa sababu wakati yake imefika ya kuteremuka. Na hivyo hivyo itaendelea hivyo, mkiuziana namna hivyo, mkiendelea mpaka wakati itafika tena bei ipatilishwe. Bei itapandishwa kulingana na anga na mambo vile iko. Ikishapatilishwa itakuwa vile mmesikizana na jirani yako ama yule mwingine mnaenda naye kununua. Ndio maana naongea juu mavuno.
Mavuno inamaanisha ya kwamba muuzaji anauza vitu yake kutoka kwa mashamba na mwingine naye anaenda kumnunulia kwa hiyo vitu yake. Bei ya mavuno. Na miaka ikiwa mingi wataongeza bei. Na wakiongeza bei haimaanishi ya kwamba kila wakati wanaongeza bei, inasimama tu hapo ikiendelea kuuzwa hiyo bei. Miaka ikiwa kidogo bei pia inateremshwa. Bei inakuwa ya hali ya chini. Sasa hiyo bei ikiwa chini inaendelea hivyo hivyo mpaka miaka nenda, mpaka wakati ikifika tena bei itafanya nini? Itaendelea. Sasa bei ikiwa chini, muuzaji ataendelea kuuza bei ya chini kwa sababu wakati yake imefika, kulingana maandiko matakatifu. Na mfunza hivyo ndio mpate kuelewa. Wakati mnauza hakuna kudanganywa mwingine, kwa sababu unakumbuka mtu mwenye anauza anakuja kukununulia kwa vitu yako. Kama kwa mfano wakati ya mahindi ikifika ya kuvuna, wakati ya mahindi ikifika ya kufanya nini? Ya kuvuna. Unaona wewe unamchazia korokoro mzima, lakini wakati yake ikifika ya kukuuzia wewe, hiyo korokoro inaponda ponda. Sasa ndio maana maandiko matakatifu nakataa ya kwamba hakuna kudanganywa, kwa sababu wewe uliuzia korokoro imejaa full, hii kuponda ponda mahali ili ipunguze hiyo ya kujazilia. Ninakumbuka hapa sasa ndio maandiko matakatifu nasema ya kwamba mambo ya kudanganywa. Sasa mwenye anakuuzia wewe mwanzo ulimuuzia vizuri, korokoro ikijaa vizuri full, hii kuponda ponda katikati yake. Lakini ikifika wakati yeye anakuuzia sasa ameongeza bei, korokoro ameponda ponda, yaani iwezi kuwa full vile ilikuwa imeundwa. Sasa hiyo ni bei bei ya uongo, yaani tuseme bei ya uongo. Na kulingana maandiko matakatifu ya kwamba bei ya kudanganywa Mungu mwenyewe amekataa. Licha ya kwamba hatujafanya kazi ambayo ya ukweli. Sana sana wauzaji iwe maharagwe wakivuna hiyo mavuno yao, bei akija anakununulia korokoro yake ikuwa full, haijaponda ponda katikati. Lakini wakati yake ataongeza bei, unaona hiyo mahindi ya korokoro ama mahindi ya maharagwe ameponda ponda imekuwa kidogo, huwezi jaa kama vile ilikuwa awali. Sasa hiyo ni uongo kulingana maandiko matakatifu. Hiyo ni uongo. Kwa nini hakuuzia vile wewe ulimuuzia? Tena hawawezi jaza. Ndio maana maandiko matakatifu nasema ya kwamba msihusiane huyo mwenye kuuza na yule mwenye kununua, mfanye mambo ya udanganyifu. Na unakubali, watu wanakubali. Wewe ulimuuzia vizuri full kwa imani, na wakati unakununua kwa sababu huna njia nyingine, unakubali kununua tu hivyo tu. Lakini kulingana na maandiko matakatifu haistahili kuwe namna hiyo. Pande zote zikuwe kila mtu anatosheka kwa mwingine. Hivyo ndio tutakuwa tumefuata maandiko matakatifu. Alafu ndio maana mwambia kuna sehemu ama kuna wakati ya kwamba miaka ikiwa mingi bei itaongezeka. Na ikiongezeka haimaanishi ya kwamba wanaongeza kila siku. Hapo mahali penye waliongeza inabaki hapo. Tena miaka ikiwa michache bei inateremusha, wanauzia bei ya chini kulingana maandiko matakatifu. Mupate kujua hivyo kuanzia leo. Kwa hivyo hata unakumbuka serikali yetu ya Kenya, viongozi wetu wanakuja kukuomba kura, wananyenyekea sana, wanapiga makoti, hata kanisani wataabudu, lakini saa hii hatuwaoni. So naona na wanazungumza maneno ambayo wanaenda kukusaidia wananchi. Ndio naona nchi yetu ya Kenya tunapika piko, wananchi wanalia, maisha iko hali ya juu, hata vitu wakipandisha bei, hiyo pesa ambayo wanapata, kwa mfano upande ya serikali wakipandisha vitu, hiyo pesa ambayo wanapata hata wananchi hasaidii, anabaki hivyo hivyo, haiwezi pandisha maisha. Ndio naona maandiko matakatifu ya kwamba inamaanisha ya kwamba wakiongeza bei haimaanishi kila siku wanapandisha bei kama vile serikali inafanya. Ndio naona ufalme yao iko na yumba yumba, kwa sababu hawafuati maneno kulingana vile iko. Hata kama umeuzia kutoka nje, vitu vinatoka nje, waangalia, hata kama wanaongeza haimaanishi wanaongeza kila wakati. Hiyo ni unafiki. Wanaenda hata kulingana na maandiko matakatifu hairuhusiwi hivyo. Hata pengine kwa sharia hairuhusiwi hivyo, ingawa sielewi mambo ya sharia vizuri. Hairuhusiwi kunyanyasa wananchi. Ndio naona midomo ya watu ikilia, hata ukuwe mkubwa mpaka utapata piko. Angalau utafanya kitu, utatumia kifua kama yeye mkubwa. Na kuna wengine wafanya biashara wengine ni walaghai. Wanajijua pale, wanafanya nini? Wanaharibu maneno.
Ndio unaona Mungu anakasirika na sisi. Naongea juu ya mavuno, naonyesha mfano kupitia kwa viongozi wetu. Sasa wanaona maisha inakuwa ngumu, wamekosa mwelekeo. Hata kama mimi ningekuwa State House, ningewaelezea wasome hii kitabu cha Hesabu mlango 25 kuanzia 14 hadi 18. Mavuno. Kitabu cha Hesabu mlango 25 kuanzia 14 hadi 15. Ye maandiko matakatifu na zungumuza juu ya mafunzo inatoka kwa kitabu cha Hesabu mlango 25 mstari wa 14 hadi 18. Muandike kitabu cha Hesabu 25 kuanzia mstari wa 14 hadi 18. Kitabu cha Hesabu mlango ni 25 kuanzia 14 hadi 18. Naongea juu ya mavuno. Kuna wakati ya kupandisha bei na kuna wakati ya kuteremsha bei. Kwa hivyo wala ambao wanakuwa pengine wanasaidia serikali kupatia mawaidha wasome hii kitabu iwasaidie. Kuongeza ndio si vibaya, lakini muangalie mkiongeza hivyo inasaidia mwanafunzi, inasaidia mwananchi wa kawaida ama inamuumiza. Ndio maana kulingana na maandiko matakatifu inaruhusu vitu waongeze, na wakiongeza haimaanishi kwamba wanaongeza kila wakati. Isimame tu hapo. Ni wakati wanaongeza inasaidia mwananchi ama haimsaidii? Na kama haimsaidii ni lipi watafanya? Ndio maana maandiko matakatifu inasema ya kwamba kuna wakati ya kuongeza na inasimama hivyo. Kuongeza bei ya vitu inasimama vile uliongeza, si kila wakati. Inaumiza, hata maandiko matakatifu haikubali. Alafu ikifika mahali ya kuteremusha, ikae tu hivyo kuteremusha. Si siku moja tena mnapandisha. Kulingana na maandiko matakatifu haistahili kuwa namna hiyo. Ndio naona wananchi wanalia, serikali inayumba yumba, so naona kwa sababu wanaenda kinyume ya sharia kulingana upande ya maandiko matakatifu. Haistahili kuwa namna hiyo. Hata wafanyabiashara kulingana na hii kitabu, kuna wengine ni walaghai. Wakati ya kupandisha vitu ndio wanapandisha, lakini wanapandisha kulingana na mafikirio yao. Wanaenda kinyume ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo hata kama ningekuwa mimi kutoa hoja mbele ya serikali ama mbele ya kikundi yeyote ambaye inafanya mahojiano kulingana na wananchi, mimi ningeongea, siongee mambo ya upinzani ama nini, naongea ya kwamba wafuate kulingana na maandiko matakatifu vile hii iko. Wakiongeza wanaongeza kwa haki ama ya kunyanyasa. Kama ya kunyanyasa ni heri waache, watafute mbinu nyingine. Kwa hivyo kwa maoni yangu kupitia kwa hiyo kitabu ya Hesabu, kitabu cha Walawi, si Hesabu, kitabu cha Walawi mlango 25. Kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 14 hadi 15. Inaongea juu mavuno. Naongea juu ya mavuno. Kwa hivyo ni vizuri tuheshimu maneno ambayo tunafanya hapa nchi yetu, hata kwa kanisa, tufuate taratibu mambo yote ambayo tunafanya, tuone kama inastahili. Kama inastahili, basi hiyo ni sawa kwa Mungu. Kitabu cha Walawi mlango 25 kuanzia 14 hadi 18. Kwa hivyo ukimuuzia jirani yako juu ya kwamba miaka ikiwa mingi unaongeza, miaka ikiwa kidogo wanateremsha bei, mkiendelea hivyo kulingana na maandiko matakatifu. Tukifuata hivyo maandiko matakatifu kulingana na kile kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 14 hadi 18, Mungu atafurahia na nchi yetu, hakuna mtu atafinyika pande zote. Na hiyo kilio ambayo tunalia itakuwako tena, kwa sababu kila mwenye ananunua na mwenye kuuza wote wako pamoja kwa imani moja. Kwa hivyo ikifika makati mambo vile inaendelea, hiyo tunaitwa Jubilee. Jubilee inamaanisha kwamba miaka ambayo inafanyika ya kuongeza bei na ya kupunguza bei. Kwa hivyo ni vizuri tufuate taratibu mambo vile iko. Hata kama tunafanya biashara, tusikuwe kama walaghai, tufanye kwa haki na ukweli. Mwenye kununua anatosheka, mwenye kuuza pia anatosheka. Kama tukaendelea hivyo hivyo pande zote na tukue waaminifu, hii mambo ya kulalamika na kulialia hasa kwa Kenya ingekuwako. Ndio naona sponsor ama madonors Ambao wa nchi za ng'ambo wanaona kwamba wanaleta pesa yao, lakini haifikii wananchi. Pengine umeleta juu ya mavuno ama kwa agriculture, so unaona ndiye saidie wakulima, lakini wakiona pesa wanatuma na haifanyi kazi vile wanatuma, pia wanafanya nini? Wanajiondoa. Ndio wanaona sisi peke yetu kubeba msalaba hatuwezi, tunahitaji pia msaada. Kama msaada inakuja kwa wakulima, wanaona hatuoni hiyo vifaa yao, inaenda pocket bearers. So unaona vitu kama hiyo, ndio maana nchi yetu tunateseka kila wakati. Donors mafadhili wameondoka, hata wakileta wanaleta kitu kidogo, kwa sababu hakuna uaminifu. So unaona hakuna uaminifu. Hata wakisema walete ikuje iinue mavuno yetu, ikuje itakuja tu, lakini haitakufikia. Wanajua tu kupandisha ushuru na bila kitu, na isaidii watu. Sasa kwa mfano, watazamaji, nikiongea mbele yenu, ndio naona vitu kama hiyo ikifanyika, hata Mungu anakasirika. Tunapata pigo kutoka kwa Mungu na sisi wenyewe. Sasa inastahili sisi wenyewe tuombe Mungu tuwe waaminifu, hata viongozi wetu ambao wanakuongoza wakiwa serikalini, lazima wakuwe waaminifu. Wakiwa waaminifu, kila kitu itaenda sawa. Unaona makanisa saa hii tunalia, kila mtu analia, mfanya biashara analia. So naona sasa ni ukweli iko wapi? Kwa ajili ukweli hakuna. Kama ukweli iko, kila kitu itaenda sawa. Mavuno itaenda sawa kulingana na wakati yake. Kama ni wakati ya kupunguza bei, tuende kulingana wakati ya kupunguza bei. Kama ni wakati ya kuongeza bei ya mavuno ama vitu yoyote, tuende kulingana na maandiko matakatifu. Tukienda kulingana na maandiko matakatifu pande zote, hata maisha yote itakuwa sawa. Itafanya nini? Itakuwa sawa. Sasa ni heri tufuate maandiko matakatifu. Mambo yote tukifanya lazima tuhusishe Baba wetu Mwenyezi Mungu, akupee hekima na maarifa, ndio tuendelee vizuri pande zote. Sasa tukienda vizuri sawa, na mambo yote tuweke kwa Mungu, tukue ukweli. Hata viongozi wetu ambao tunachagua pia wafanye kazi kwa ukweli na haki, tutaona ya kwamba hakuna kilio tena itapatikana kwa nchi yetu ya Kenya. Hasa kama wakulima wanalia, hakuna ukweli. Wakivuna mavuno yao kutoka kwa shamba, hakuna mapato wanapata. So naona saa ile wakiuza vitu yao bei iko chini, na wakati yao serikali inauza vifaa ya mbolea ama nini, bei wanapandisha. Na si wakati ya kupandisha bei. So naona vitu kama hiyo. Ndio naona Baba Mwenyezi Mungu aliambia Walawi, wale ambao wanavuna vitu yao wakati ya kupandisha bei ndio wapandishe bei. Kama wakati ya kuteremsha bei miaka ikiwa chache, ndio wafanye nini? Wanateremsha. Kwa hiyo yote ambayo naongea juu kuhusu mafunzo ya mavuno inatoka kwa kitabu ya Walawi mlango 25 kuanzia 14 hadi 18. Kwa hivyo mambo hayo yakifanyika kwa pande zote ikiwa sawa sawa, nchi yetu itakuwa salama, watu wetu watakaa salama, hata hakuna mtu mwingine atachokosa mwingine. Ama ukitembea njiani hakuna mtu atakuchokosa ama akupika akunyang'anya kwa sababu yeye amekosa ya kukula, kwa sababu maisha inakuwa ngumu. Ndio unaona tunateseka kwa njia hiyo. Kwa hivyo naongea juu mafunzo kuhusu mavuno. Mavuno, maana ya mavuno wakati ya kutoa vyakula kutoka kwa shamba. Kwa hivyo wacha tuangalie sababu ya kupunguza bei. Tuangalie sababu ya kupunguza nini? Bei. Muandike sababu ya kupunguza bei ni kutenda amri za Mungu, Baba Mungu wetu. Sababu ya kupunguza bei ni kutenda amri za Mungu. Ni hiyo kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 18. Kutenda amri za Mungu, hiyo ndio njia moja ya kupunguza bei. Kupunguza bei ya mavuno. Tutakuwa tunaheshimu amri ya Mungu. Kupunguza bei ya mavuno ni kuheshimu amri za Mungu. Sababu nyingine ya kupunguza bei ya mavuno, utashika amri zake za kukaa nchi salama. Sababu ya pili ya kupunguza bei ya mavuno. Sababu ya pili ya kupunguza bei ya mavuno Ni utashika amri zake na kukaa nchi kuwa salama. Kukaa nchi kuwa salama. Sababu nyingine ya kupunguza bei ya mavuno, sababu nyingine ya kupunguza bei ya mavuno, mnipate watazamaji na Wakristo ambao mmesikia, ni Mungu, ni kuleta Mungu baraka. Sababu nyingine ya kupunguza bei ya mavuno, Mungu ataleta baraka kwa sababu tumeheshimu kulingana maandiko matakatifu, kulingana mavuno yake. Kwa sababu hii vitu yote Mungu ndiye hupeana. Hiyo ni sababu nyingine ya kupunguza bei ya mavuno. Tukipunguza bei ya mavuno, itaonyesha ya kwamba tumetenda amri za Mungu. Hiyo ni kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 18. Alafu tukifanya hivyo, utakuwa umeshika amri zake na kukaa nchi kuwa salama. Kukaa nchi kuwa salama. Tukifanya hivyo tena, Mungu ataleta baraka kwa watu wake. Mungu ataleta baraka kwa watu wake kwa sababu tumepunguza bei. Hiyo ndio maana ya kupunguza bei. Mungu ataona, ataleta baraka kwa watu wake, kwa sababu anaona pande zote wako kwa imani moja. Hakuna mwingine analia mwingine. Hapo ndio Mungu anafurahia. Bei ya ukombozi. Bei ya ukombozi. Mnasaandika naongea juu bei ya ukombozi. Utatoa mavuno yetu kwa ajili ya ukombozi wa Bwana. Bei ya ukombozi. Sababu ya kwanza, utatoa mavuno yako kwa ajili ya ukombozi kwa Bwana. Yaani matoleo ya mavuno yako unatolea kwa Bwana, unatolea Bwana. Itakuwa atakukomboa kwa hiyo mavuno yako. Yaani atazuia madhara ya vitu isikule vitu yako. Bei ya ukombozi. Bei ya ukombozi, tunaleta mavuno kwa ajili ya ukombozi. Tunaleta mavuno yetu kutoka kwa shamba kwa ajili ya ukombozi. Alafu jambo lingine, upande ya bei ya ukombozi, tukae kwa nchi na kumiliki. Tutakuwa tunakaa kwa nchi salama na tunamiliki kwa sababu tunaheshimu Mungu. Tumefanya bei ya ukombozi, tutakaa nchi na tunamiliki. Kukaa nchi na kumiliki. Hiyo ni kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 24. Mstari wa 24. Na Bwana Mungu wetu aliyekutoa kwa nchi ya Misri ni Bwana Mungu wetu aliyekutoa kwa nchi ya Misri akakutupa akakupatia nchi ya Kanaani, apate kuwa Mungu wetu. Bei ya ukombozi. Tukifanya hivyo, ni Bwana Mungu alikutoa katika nchi ya Misri akupatie nchi ya Kanaani, apate kuwa Mungu wetu. Tukifanya hivyo masharti ya bei ya ukombozi, Mungu wetu aliyekutoa katika nchi ya Misri akupatie nchi ya Kanaani, apate kuwa Mungu wetu. Apate kufanya nini? Kuwa Mungu wetu. Tukifuata maagizo yake ya bei ya ukombozi. Tukifuata maagizo yake bei ya ukombozi, hivyo ndio itakuwa ya kwamba tumefuata masharti ya Baba wetu Mwenyezi Mungu ama maagizo yake. Tukishafuata hivyo maagizo yake, tutakuwa ya kwamba atakumbuka vile alikutoa kwa nchi ya Misri akakupatia nchi ya Kanaani, apate kuwa Mungu wetu. Sasa hiyo ni kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 38. Kitabu cha Walawi mlango 25 mstari wa 38. Kitabu kingine ni kitabu cha Warumi mlango 15 mstari ni 2. Kitabu kingine, kitabu cha Warumi mlango 15 mstari ni 2. Mtume Paulo akasema, na kila mtu miongoni mwetu apendeze jirani yake. Mtume Paulo anasema katika miongoni mwetu na mtu apendeze jirani yake. Katika miongoni mwetu kila mtu apendeze jirani yake.
Akishapendeza jirani yake akajijengwe, apate wema, akajengwe. Akipendeza jirani yake apate wema, akajengwe kama Kristo mwenyewe hakujipendeza mwenyewe, ili tuwe faida kwake. Mtume Paulo anasema kwa kitabu cha Warumi 15 mstari ni 2. Kitabu cha Warumi 15 mstari ni 2. Mtume Paulo anasema kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake. Kila mtu miongoni mwetu apendeze jirani yake. Ukishapendeza jirani yake apate wema, akajengwe, maana Kristo hakupendeza mwenyewe. Ilikuwa kila mtu apate faida ama afaidike. Ilikuwa kila mtu afaidike. Ilikuwa mtu afaidike. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo naongezea ya kwamba kitabu cha Warumi mlango 15 mlango ni 2, kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake apate wema akajengwe, maana Kristo hakujipendeza mwenyewe. Kumaanisha kwamba ilikuwa ya kwamba hakikisha ya kwamba kila mtu afaidike. Kila mtu afanye nini? Afaidike. Mtu alinapofaidika ya kwamba sasa amehakikisha ya kwamba mambo yote iko sawa sawa, iko sawa sawa. Akihakikisha ya kwamba mambo yote iko sawa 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 sawa. Akisha kuona mambo iko sawa sawa, sasa hapo tutakuwa tumetii mambo yake kulingana mambo vile iko. Kulingana mambo vile iko. Kwa hivyo mambo kama hayo ni vizuri vyema watazamaji na watazamaji, nikisimama mbele yenu, hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nazungumza, mafunzo juu ya mavuno, mafunzo juu ya mavuno. Alafu mambo mengine naongea kiasi Leviticus, yani Walawi mlango 25 mstari wa 8, ya kwamba the meaning of Jubilee, you count 7 Sabbath years, then you count 7 times for 7 years. You count Sabbath years, amount of period of 49 years. That is the meaning of the year Jubilee. Another things, kwa Kiswahili utahesabu sabato saba za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku ya sabato. 7 za miaka kwenu, maana miaka ni 49. Pande zote kwa sauti yako. Siku ya 10 ya mwezi wa 7, siku hiyo kwa upatanisho. Siku hiyo itakuwa nini? Ya upatanisho. Ni hiyo tu, ni mwanzo wa maneno ikifuatilia na mafunzo ya Injili. Asanteni watazamaji, hadi wakati mwingine.